Karibuni ndugu waandishi wa habari. Huu ni mkutano ambao unakutanisha maafisa habari wa timu mbili tofauti, Ihefu Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate FC ama Sports Club FC.
FC.
Naam, tuko hapa kesho tuna mechi katika uwanja wa CCM Liti ambapo sisi Ihefu ndio wenyeji wa mchezo huu. Tunawaalika ndugu zetu Singida Fountain Gate. Ni mechi ngumu na sisi kama Ihefu tumejiandaa vizuri na mkakati mkubwa ni kuhakikisha kwamba kesho tunapata matokeo ya ushindi mbele ya mashabiki wetu. Tunasema mkakati mkubwa kwa sababu ni mechi ambayo kwa upande wetu tunataka tuifanyie kazi kwa 100% tuweze kupata matokeo mazuri na ambayo yanaweza kutupa morali kuelekea katika mchezo wetu unaofuata wa ligi ambao tutaenda ugenini dhidi ya Azam. Hawa ni ndugu zetu, tunajua hawapo katika hali nzuri katika matokeo yao ya mechi, lakini sisi kama Ihefu tutaenda na nidhamu ya kwa kuwaheshimu kwa 100% kwa sababu mgonjwa ambaye anayeumwa sana huwezi jua muda wote anaweza akainuka akamzidi hata mbio yule ambaye alikuwa yuko sawa kiafya. Kwa hiyo tunaingia na tahadhari zote na tutawaheshimu na wao tunaomba watuheshimu ili mchezo uwe mzuri na usiwe mchezo ambao utakaokosa morali, kwa maana kwamba isije akatokea mmoja akafunga goli nyingi. Lakini tuseme sisi kama timu tuko tayari. Mwalimu Meki ameshazungumza na waandishi wa habari, tuko sawa. Wachezaji ambao watakaokosekana ni Victor Akpan ambaye bado anaendelea na jeraha la goti ambaye alifanyiwa upasuaji. Wengine wote wako sawa na hakuna ambaye atakayekosekana hata kwa tuseme kadi tatu za njano au kadi nyekundu. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa na tuna imani kwamba kesho tutapata matokeo ya ushindi katika uwanja nyumbani wa CCM Liti. Tunawaahidi mashabiki wetu waje kutusupport, na kwa upande wa kiingilio tumeweka price ambayo itakuwa nafuu kwa upande wao. Jukwaa kuu litakuwa ni shilingi 5,000 na mzunguko itakuwa ni shilingi 2,000. Kwa hiyo waje kutusupport. Ni mechi nzuri, mechi ya kuvutia. Tuna imani kwamba ni mechi ambayo wao tutaenda kuifurahia katikati wa juma hili kabla sisi kuondoka kwenda kucheza mchezo wetu wa ugenini ambao tutarudi baadaye kucheza tena nyumbani, lakini kwa huu ndio mchezo wa mwisho kwa Hussein kucheza nyumbani.
Bana, unamaliza chaji, unamaliza chaji.
Ni mengi sana yapo, lakini nimkaribishe sana Hussein kwa sababu mimi ndo mwenyeji wake kwa sasa. Kwa hiyo kubwa zaidi iliyopo nimwambie kwamba hali anayopitia ni ya muda mfupi, avumilie.
Maneno mengi alafu anaongopa. Wewe bana subiri. Ngoja nikueleke. Ngoja nimueleweshe.
Ongea, ongea, ongea.
Kwanza tunataka tuelewe, nyie mnaitwa Ihefu au mnaitwa Singida Black Stars? Mbona mnachanganya watu?
Nafikiri hata wewe una majina mawili kwenu.
Jibu swali kwanza.
Sawa.
Unaitwa Ihefu au unaitwa Singida Black Stars?
Naitwa Ihefu au Singida Black Star. Hata wewe una majina mawili.
Ihefu au maana yake nini? Kwenye ligi hiyo kitu hakuna. Unachagua jina moja.
Kwa Singida ya kwanza na Singida ya Singida.
Hilo la kwanza.
Hakuna Singida ya kwanza.
La pili, amesema sisi tuna hali mbaya kuliko wao. Kwa hiyo wanaenda kwa tahadhari, kwa maana mgonjwa anaweza akafurukuta, si ndio? Ukitazama msimamo wa ligi sasa hivi tunavyozungumza hapa, hawa wako nyuma yetu, yaani sisi tuko juu yao. Nani mwenye hali mbaya? Maana Watanzania sio wajinga, wana akili timamu.
Kukaa position is temporary, brother.
No. Wao wamesema wana hali mbaya kwamba hao wana matokeo mabaya na nini.
Unalijua hilo?
Msimamo wa ligi ndio msema kweli, kwa sababu ile ni data, ile ni taarifa.
Lakini is temporary, namba isije muda wote.
Kesho tunaenda kuongeza gap. Jamani, kikubwa ndugu zangu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika nyumbani salama. Sisi Singida ni nyumbani. Yaani sisi tunapajua vizuri kuliko hawa. Yaani hapa sisi utuambie kitu, tunajua vichocho vyote. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama nyumbani, tulipamisi sana. Tumewamisi wana Singida, tunajua wametumisi pia. Mimi nimekuwa nikipokea simu kila siku kutoka kwa wana Singida wakisema mnakuja lini tuwapokee. Kwa hiyo tumeshafika salama, niwaambie wana Singida tupo tayari nyumbani.
Sawa.
Lakini wakati sisi tunaondoka hapa tulipaacha pakiwa salama. Yaani palikuwa pana utulivu, pana amani,
Mbona sasa hivi kuna utulivu wa kutosha?
na watu walikuwa wana furaha. Lakini taarifa ambazo tumezipata tukiwa huko, tunaambiwa mji wa Singida umevamiwa na chui. Sasa chui ni kiumbe hatari.
Na kesho mtamuona chui.
Na Singida ukileta chui maana yake umehatarisha amani ya wana Singida. Sasa sisi kilichotuleta hapa na ndio maana tukaja tukiwa kamili ni kumuinda chui. Yaani sisi tumekuja kuwinda. Lengo la kuwinda chui ni kuhakikisha tunawaondoa chui wote ili wana Singida wabaki salama kama tulivyowaacha.
Hunters.
Tunafahamu kumuinda chui sio shughuli ndogo, sio kama unavyowinda ndege. Chui ukimuinda na yeye anakuwinda. Yaani mnawindana kabisa kabisa.
Mna uwezo wa kumwinda chui, binadamu anamwinda chui.
Na ndio tuna maafisa wa wanyamapori na nini wanafanya hiyo kazi kila siku kuhakikisha kwamba wanawalinda na kuwawinda, kuhakikisha kwamba akiingia katika makazi ya watu kama nyinyi mlivyofanya, Lazima mumuwinde ili kulinda usalama wa raia.
Wale wanawalinda, sio
Kwa hiyo tumekuja kuwinda chui, na hiyo ndio rasmi. Ajenda namba 3 ya Singida Fountain Gate ni msako wa chui. Tunakuja kuwasaka chui wote ambao wameingia kwenye makazi ya Wanasingida, tuwarudishe porini, tuwarudishe porini wanakostahili kuishi ili Wanasingida wawe na amani.
Ni kitu kigumu sana. Ni kitu kigumu sana.
Na tunafanyaje? Ni katika mchezo wa kesho tunaenda kutafuta alama 3 dhidi ya Ihefu ambao ndo Singida Black Stars wana chui chui. Tunahakikisha kwamba tunaenda kurudisha usalama na amani kwa Wanasingida. Tunawakaribisha sana mashabiki wetu. Mimi Wanasingida wengi nawajua kwa sura.
Aha.
Yaani nawajua mashabiki, najua huyu wetu, huyu sio wetu. Wale ambao mmewapanga waje kutuzomea kesho, niwape tu taarifa.
Hakuna. Yaani moja kitu
Ndio ujue mimi napenda, ndio ujue mimi napata taarifa za ndani. Subiri, ulishaongea ukanikaribisha.
ambacho
Ndio maana nakupa taarifa za ndani. Mimi nimepokea taarifa kuna kikundi kidogo cha watu kama 15 hivi kimepangwa kuja kuwazomea wachezaji wetu kesho. Sasa niwape tu taarifa. Sisi tumezoea kuzomewa. Tumecheza juzi na Yanga uwanja wa CCM Kirumba, tumezomewa sana. Tumecheza uwanja wa Chamazi na Simba, tumezomewa sana. Tumeenda uwanja wa Benjamin Mkapa, mashabiki zaidi ya 30,000 wanatuzomea sisi. Kwa hiyo sisi swala la kuzomewa na kikundi cha watu 15 haliwezi kututoa kwenye mstari. Kwanza wachezaji wetu walivyo, ukiwazomea ndio unawapa morali ya kupambana. Kwa hiyo nikwambie tu ndugu yangu Peter, hakikisha mnaongeza idadi wafike hata 100 200.
Labda nimsahihishe katika hilo. Nafikiri ni ule uoga wa mechi na mindset yao, wanaamini kwamba wanaweza kupata kadhia kama hiyo.
No.
Tuseme sisi kama IF, sisi hatuna propaganda za kuchukua watu na kwenda kuwazomea watu uwanjani. Hii ni football na matokeo ndo wanakuja kusahihisha kila kitu. Nimtoe hofu Hussein, sawa. Nimtoe hofu mara mia kwamba sisi kama management ya timu hatuwezi kufanya uhuni kama huo, na tumecheza mechi nyingi ambazo hatukuhitaji nguvu ya ziada ya watu kwenda uwanjani kuzomea timu pinzani. Kwa hiyo tumtoe hofu, tumtoe shaka. Najua ana shaka kubwa, ndio maana anajiami kusema maneno yote haya. Nimwambie aje uwanjani, tuje tucheze. Atakayepata matokeo mazuri ndiye ambaye atakuwa amejiandaa na mechi kwa 100%. Sisi kama IF tuko tayari na mchezo tunauhitaji, ina maana kwamba ni mechi ngumu, ni mechi muhimu, na
Hapo kwenye ngumu ngumu kweli, sio uongo, ngumu kweli kweli.
tunajua mechi itakuwa ngumu kwa aina jinsi kama ndugu yangu anavyojiami kwa maneno tofauti tofauti. Lakini nimtoe shaka na hofu, amekuja kucheza, twende tukacheze. Hakuna propaganda yoyote kama IF tunaweza tukaandaa vitu kama hivi.
Aibadilisha kauli, anaogopa. Haina shida.
Hii ni timu ambayo haiwezi kuwa na watu wa kukodi. Tunakodi watu kwa manufaa yapi? Hatuna vitu kama hivyo. Hussein, lete timu uwanjani ukapambane upate matokeo. Ukikosa matokeo, kubali matokeo.